Sasa nikiwa katika nyakati zangu za kukaa tu kupumzika na nini, nikapokea ujumbe mmoja kutoka kwa mmoja wa subscribers au mmoja wa wafuatiliaji wetu kwenye YouTube ambaye hakuainisha jina lake, lakini alituma ujumbe huo kwenye WhatsApp akaandika sehemu muhimu zaidi, ngoja nikusomee. Aliniandikia mambo mengi, lakini hii sehemu muhimu zaidi ambayo hii kanisema, hii nikasema nitakuja nije niseme kitu hapa kwa watu wote pia, ili wengine wapate faida, kwa sababu siku zote each one teach one, ndio kila mtu anaweza kujifunza kwa mtu mwingine. Basi leo tujifunze kutoka kwenye story ya huyu bwana, lakini zaidi kwenye kile ambacho nitafundisha kutokana na story ya huyu bwana. Kuna sehemu anasema hivi: rafiki zangu wote niliosoma nao wamefanikiwa sana, wengi wana biashara, wamejenga na wana mambo mazuri kweli kweli. Nitaweza kweli na mimi kufanikiwa katika muda huu au ndio nishachelewa? Hapa hapa kwa haraka haraka unaona nini? Ni kwamba huyu bwana anajaribu kujipimia, yani anapima mafanikio yake kutokana na mafanikio ya watu wengine. Hili ni kosa. Yani hauwezi ukawa unapima. Kutazama kwa hamasa ni sawa, it's okay. Kwamba angalia, tazama upate an inspiration ya kuweza kufanya as a motivation ya kufanya jambo, kwamba upate uhamasike na wewe, da bwana jamaa wamefanya hivi na mimi nipambane. Lakini sio kwamba wamefanya hivi, tulianza naye hapa hiki sisi kafanya hivi, itakuwaje? Nikukumbushe, wote sisi tuna masaa 24. Tukiamka paka kwa muda wa kulala kila siku tuna masaa 24. Lakini katika masaa 24 kuna mtu anatengeneza milioni, kuna mtu anatengeneza 100,000, kuna mtu anatengeneza chochote mwezi mzima, kuna mtu anatengeneza milioni 10, kuna mtu anatengeneza bilioni ndani ya masaa 24. Umeona tunavyotofautiana? Ndio maana nikasema hivi, kila mtu ana uwezo wa kufanikiwa, lakini wakati sahihi wa kufanikiwa unaweza kuwa tofauti kwa kila mtu. Kila mtu anaweza kufanikiwa, lakini wakati sahihi wa kufanikiwa huu unaweza ukawa tofauti kwa kila mtu. Sasa nini kinasababisha hili? Kuna baadhi ya mambo ambayo yanasababisha hili, yanasababisha kwamba kila mtu awe na wakati tofauti wa kufanikiwa. Lakini leo hii nikaona kwamba ni bora basi yale ambayo nimeshare naye kwenye ujumbe nije nishare hapa na kwako pia, ili tuweze kujifunza na sisi pia. Nitashare mambo kama matatu manne ambayo yanachangia au yanaongeza nafasi ya sisi kufanikiwa zaidi kwenye chochote kile ambacho tunakitaka kwenye maisha yetu. Karibu. Naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibuni sana sana wageni, tafadhali subscribe, bonyeza bell notification, hiyo alama ya kengele unaiona hapo pembeni, okay? Sasa tuende moja kwa moja. Hivi nini kinaweza kuwa kinachangia mafanikio yetu? Yaani nini kinafanya sisi au mafanikio yetu sisi yanategemea nini kwenye maisha yetu? Vitu gani tukifanya tunaweza tukawa tumejipa nafasi kubwa ya kufanikiwa zaidi kuliko kuwa watu wengine tu ambao labda tunasindikiza ya maisha au tupo tu kwa sababu watu wengine wapo pia, you see? Au tupo tumekuja kutembea tu hapa. Sawa sawa. Nakumbuka zamani shuleni mwalimu wangu mmoja alikuwa anapenda kutania, anasema kwamba hivi nyie wengine au mmekuja shuleni kukua tu, wenzenu wamekuja kusoma, nyie mmekuja kukua tu, ndio maana mnapiga tu makelele sijui, you see. Kwa hiyo je, na sisi tunakuja tu hapa kwenye maisha kutembea tu, kuamka tu na kuangalia na kusema dai bwana jamaa ana magari makali, wana nyumba kali. Je, sisi nafasi zetu zitakuwa ni nini? Ili tufanikiwe, tunawezaje kujipa nafasi kubwa zaidi za kufanikiwa? Hilo ndio somo langu la leo. Jambo la kwanza nilokuandalia ni kwamba ni muhimu sana kuangalia malengo binafsi. Sawa? Kwa sababu bila malengo, au niseme kwamba mafanikio yetu yanategemea sana malengo yetu. Tuna malengo gani? Kumbuka malengo, kwa tafsiri rahisi sana naweza nikasema malengo ni kama ramani ya kukuelekeza kwenye hicho unachotaka. Topic ikiwa ni mafanikio, ina maana malengo yetu basi ni ramani ya kutuelekeza kuyafikia mafanikio yetu kwa urahisi au kwa haraka zaidi, au hata kama kwa muda wowote ambao tutatumia, lakini tutafikia. Kwa sababu wakati mwingine kwenda kasi sana sio majibu ya kwamba utafanikiwa haraka. Unaweza ukaenda kasi na usifike popote. Kwa wale ambao umesoma soma huko vitabu vya primary huko, kuna kitabu kimoja huko kinaelezea walikuwa wakishindana mbio kati ya sungura na kobe. Ushaona somaga hiyo? Sungura alijitapa sana, anamwambia kobe, wewe nitakutoa knockout mbaya, wewe mwendo. Yaani wewe kwanza mwenyewe ukitembea wiki mbili kufika pale. Yaani wewe sasa utanipata wapi? Kobe akamwambia usinidharau mimi, lakini kama utataka kushindana niko tayari. Uko tayari kushindana mimi wewe? Mimi wewe. Anacheka na gaga, mchukulie sungura alivyo sawa. Ndio kushindana mimi mbio. Kobe akasema sawa, twenzetu. Bwana, siku ikafika, wanyama wote wakakaa nini fresh. Stories za wanyama zimeanza, au sio? Wanyama wote wakakaa nini? Hey, bwana leo ni noma. Sijui ulikuwa unaongea lugha gani, lakini ulikuwa unaongea. Haya, wanakuwa wanawasiliana. Mbio zikaanza. Kama kawa, kachomoka baruti sana. Shwa!
Vumbi tu yani, kaenda sasa kila kicheki nyuma yuko mwenyewe tu. Nilisema mimi utakimbia utashindana. Mimi kafika kwenye mti kaona, ngoja nilale kidogo hapa nipumzike, kwa sababu yule atachukua wiki mbili kufika hapa, hawezi kufika leo, ngoja nipumzike. Anakuja kuamka, anatoka nduki aende akamalize, anakuta Kobe shamaliza mbio zamani. Maana yake ni kwamba usimdharau mtu anaenda polepole. Na polepole sio kwamba tafsiri ya kufeli au kutofika, kwamba vyovyote vile unavyoenda sawa, as long as you don't stop, sawa, just keep going. It doesn't matter how slow or how fast you go. Even if you're going slow, just keep moving, keep going, keep moving, keep pushing. Do not stop. Kobe alitumia siri hii kwamba yeye hasimami. Huyu mwamba akaona kwamba ana mbio nyingi, ngoja atulie apumzike, pale unapolala ndo unalaliwa, si ndio? Basi tuende mbele. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kuwa na malengo binafsi. Hakikisha una ramani yako tayari kwamba unataka kufika wapi, nini matarajio yako, nini ndoto zako, unataka kuwa na nini, unataka kufika wapi, unataka kuwa nani, unataka kuachieve nini, unataka kukamilisha nini kwenye maisha yako. Ukionavyo hivi, at least ni rahisi zaidi, kwa sababu una picha kubwa iko mbele yako ambayo inakwambia Ezden, usilale kwa sababu tunatakiwa kufika sehemu fulani, tunatakiwa kufanya kitu fulani, tunataka kuanza project fulani mpya, tunataka kufanya hiki na kile, kwa hiyo inabidi tusilale, tufanye hivi, tufanye hivi, si ndio? Kwa hiyo kuwa na hiyo kwamba hiyo itachangia sana kutupa nafasi ya kufanikiwa. Tunaongelea nafasi ya kufanikiwa, basi kuwa na malengo binafsi. Lazima uwe nayo malengo, unaweza kuanza kuipata hiyo nafasi. Kitu gani kingine tukifanya kitatupa hii nafasi? Jambo la pili, uzoefu na ujuzi. Hatuwezi tukaiongelea nafasi ya kufanikiwa ikiwa tukiulizwa, umesema unataka kazi, ndio nataka ajira ndugu yangu. Okay, sawa, tukutafutia ajira, una ujuzi gani? Ujuzi mimi sina. Okay, unataka kazi gani? Mimi nipe kazi yoyote tu. Hakuna kazi yoyote. Hili ni jibu ananijibu watu wengi sana. Bro, nimechoka sana ukunitafutie kazi mwanangu. Sawa, kazi gani? Kazi yoyote. Kazi yoyote ndo kazi gani? Hakuna kazi yoyote. Okay, una ujuzi gani? Ujuzi yote mimi sina bro. Ujuzi gani? Mimi sina ujuzi. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu kamuumba kila mtu tofauti. Kuna kitabu cha ndugu yangu mmoja, my brother, anaitwa Mwalimu Makena. Mwalimu Makena ameandika kwa kitabu chake cha Wewe ni Nani, ameandika kuna sehemu pale kwamba Mwenyezi Mungu anachukia kufananisha vitu, kwamba Mwenyezi Mungu hajafananisha vitu. Ukichukua hii maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu katuumba wote tofauti. Na hatujaletwa tu hapa tuje tutembee, tuje tukae, tuende kazini tutafute alafu tufe. Kuna lengo maalum lipo, kuna kusudi maalum. Hilo kusudi limeshikamana na kitu fulani ambao ni uwezo fulani ambao sisi tunaweza kufanya. Basi huu uwezo fulani huu unaweza kuwa ndio unazaa ujuzi fulani. Kila mtu anao ujuzi fulani. Bwana Noel ambaye yuko nyuma ya kamera na edit hii video nzuri unavyoiona pia na unavyoisikia, ana ujuzi ambao mimi sina. Mimi nina ujuzi ambao yeye hana. Ndio inaleta kutegemeana, tunakaa pamoja tunafanya kitu kizuri kama hiki. Je, wewe una ujuzi gani? Basi ukiwa na ujuzi, ukiweza kujibu swali hili kwamba wewe una ujuzi gani, ujuzi wangu bwana mimi ni huu, anza ku perfect, anza kuhakikisha unakuwa vizuri, anza kusoma, anza kusikiliza, tazama ma videos kuhusiana hiyo, namna gani unaweza ukajiboresha eneo hilo, kuwa bora zaidi, jifunze kila siku kuhusiana na huo ujuzi wako, usiende mbali, hapo hapo tu, boresha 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 boresha, fanya boresha boresha, feli feli sawa, feli sawa, feli sana, feli sana, jifunze sana, jifunze zaidi, utakuwa bora zaidi kwenye huo ujuzi. Ndio italeta jibu la topic yetu ya leo, itaanza kukupa nafasi ya kufanikiwa. Okay? Kitu gani kingine ambacho kinaweza kukupa nafasi ya kufanikiwa? Katika nilichokuandalia ni kwamba inaweza ikawa uchumi na fursa. Uchumi na fursa ni vitu viwili ambavyo viko tofauti kidogo, lakini uchumi ni ile hali ya kujiweza labda kifedha, si ndio? Au umebahatika kwamba unatokea kwenye familia ambayo labda kuna kitu fulani. Usiseme, watu wengi sana nimeshawasikia kwamba mimi bwana nashindwa kufanya kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini. I say, sikiliza, mimi nawajua watu wengi wametoka familia za kitajiri na hawawezi ku accomplish chochote, hawawezi kufanya kitu chochote kwa sababu wamelemaa kwa ile kwamba nyumbani kipo, si ndio? Wanajua tu nini itakuwa sawa. Siku mzee wao alivyofariki, ambaye ndo alikuwa muasisi, mwanzilishi wa kila mali iliyokuwepo, hawakwenda hata miaka miwili. Mingi sana kila mali imeshapotea, wameshatumia yote, imeisha. Kwa sababu gani? Hakukuwa na maandalizi ya kumwandaa mtu ambaye anaweza kujua kitu fulani. Kwa hiyo uchumi unaweza ukawa sababu ya wewe kukufanya ukaenda mbele au usiende mbele. Lakini ikiwa umetokea kwenye familia ambayo hakuna uchumi, ina maana akili inatakiwa ichemke sana, uanze kufikiria namna gani unaweza ukapata na wewe jinsi ya kuinuka. Kumbuka nimeongelea viwili hapa, fursa na uchumi. Kwamba okay, mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo labda uchumi sio mzuri, lakini Nina akili timamu, nina macho, nina mdomo naweza kuzungumza, nina miguu niko sawa naweza kutembea, au nina akili nafanya kazi, nina vitu, nina uwezo fulani naweza kufanya. Labda point iliyopita umechukua pia kwamba nina ujuzi fulani, basi hebu zitafute fursa, kwa sababu fursa zipo. Kwa hiyo ukiwa na fursa na kuweza kutengeneza uchumi, hivi vitu hivi viwili, kimojawapo, hata fursa peke yake ukiweza kuziona ni nafasi pia, inaweza ikukupa nafasi ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tukiongelea tu mafanikio bana, mimi na plan ya kufanikiwa, jipimie kwenye hizi vitu. Jipimie kwenye vitu hivi, ambapo cha kwanza nimesema malengo binafsi. Je, una malengo? Kama una malengo weka X. Kingine nimesema uzoefu fulani au ujuzi fulani. What are your skills? Una ujuzi fulani, una some experiences, labda kuna vitu unajua kuvifanya vizuri, kuna vitu unapenda kuvifanya vizuri, kama huna weka X. Kama vipo safi. Lakini kingine ni kwamba fursa, je, unaona fursa kiasi gani? Kuna uchumi labda upo, si ndio? Hii pia inaweza ikakupa nafasi ya kufanikiwa. Na hapa tunaweza tukatofautiana, lakini kila mtu anaweza kaona fursa kwa nafasi yake. Ukiwa hauoni fursa, endelea kutazama video zangu, utaanza kuona fursa, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Kitu kingine cha mwisho ambacho kinaweza kikakufanya pia ukapata nafasi ya kufanikiwa baada ya kuwa umefanya hizi juhudi zako zote, weka imani kwa Mwenyezi Mungu, muamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo ametuumba, yeye ndo anajua mwanzo wetu, mwisho wetu, mafanikio yetu au kuanguka kwetu, anajua kila kitu. Sasa na yeye ndo anatuandikia, na yeye ndo anatufungulia riziki, na yeye ndo anatupa mafanikio, anawapa watu wote mafanikio uliowaona, si ndio? Ina maana kama anawapa wengine, anaweza akatupa na sisi pia. Je, tunamuomba vya kutosha? Je, tunafanya aliyoyaagiza na kuacha ambayo ameyakataza? Kwa hiyo muamini sana Mwenyezi Mungu, kuwa mtu wa ibada. Lakini ukiwa mtu wa ibada haimaanishi kwamba usifanye kazi. Uwe mtu wa kulala tu labda msikitini au unaenda kuchill tu kanisani kwamba da vitu vitatokea, jaribu uone. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Each one teach one. Ujumbe huu ni kwa siongei na yule tu aliyenitumia ujumbe, ila nilikuwa naongea na kila mtu ambaye ametazama na kuongelea wewe. Naamini kipo ambacho umejifunza. Tafadhali niandikie chini kwenye comment section, kwa sababu ni vitu kama hivyo, ni comment zenu ndizo ambazo pia zinaniongeza na mimi uelewa wangu, ufahamu wangu, kujifunza kwangu kupitia maoni yenu mazuri. Karibu sana mpaka wakati mwingine tena. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Bye bye.